Hakika ulimwengu wetu umejawa na mengi ya furaha, umejawa na mengi ya huzuni, umejawa na mambo kadha wa kadha. Ulimwengu wetu in short umejawa na mengi sana. Lakini miongoni mwa hayo, kama nilivyosema, kuna baadhi ya mambo ukiona katika ulimwengu huu yanafurahisha sana, lakini kuna mengine yanachekesha sana, lakini kuna mengine yanahuzunisha sana. Lakini si ulimwengu wenyewe ndio unaofanya hivyo, bali wale wa ulimwengu wenyewe, nikimaanisha watu, ndio wataufanya ulimwengu uwe ni wenye kuonekana katika taswira hiyo. Bila kupoteza muda, ndugu mtazamaji, leo nitakuletea kunako jambo ambalo kwangu limenihuzunisha sana baada ya kuliona kwa ulimwengu hawa, lakini likanifurahisha sana, lakini likanichekesha sana jambo hili. Jambo lenyewe ni lipi? Nyuma yangu huku kuna maneno yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza, I love you, I love my mommy. Ni lugha ya nini? Ya kigeni, lugha ya Kiingereza, I love you my mommy. Maana yake nakupenda mama yangu. Na Waarabu uhibbuka ya ummi, ama uhibbuki ya ummi, ninakupenda mama yangu, ama bihubbiki ya ummi, kwa mapenzi yako mama yangu. Ndugu mtazamaji, neno hili nakupenda mama, kama nilivyokuambia kuwa limenistaajabisha sana baada ya kuliona, lakini limenihuzunisha sana na limenichekesha sana, lakini limenifurahisha sana. Kwa nini nasema limenichekesha? Kwa nini nasema limenihuzunisha? Kwa nini nasema limenifurahisha? Sasa kuwa nami pamoja tujue kwa nini, na hapo ndipo utakuja kujua kuwa kweli ulimwengu huu una mengi makubwa sana. Neno nakupenda mama, ama I love you, ama I love my mommy, nakupenda mama. Neno hili watazamaji, ni neno ambalo tunakumbana nalo katika jamii, ima umemwona mtu alisema, ama katika mitandao yetu ya kijamii. Na mimi hasa nitazungumzia neno I love you mami, ama I love my mommy, ama uhibbuki ya ummi, nakupenda mama, katika mitandao yetu ya kijamii. Nimeanza kusema kuwa lanichekesha. Kwa sababu gani lanichekesha? Hebu muangalie, angalia marafiki zako wote ambao uko nao katika Facebook, angalia wale marafiki zako ambao una namba zao katika WhatsApp, ama ambao ni umewafollow Instagram ama Telegram, umejoin, ama katika mitandao mfano Telegram na Twitter. Hili neno I love you mami huwa nakutana nalo katika mitandao ya kijamii sana. Lanichekesha kwa sababu gani? Unaweza ukamkuta mtu kaandika neno nakupenda mama Facebook, nakupenda mama status, yani nikimaanisha WhatsApp, nakupenda mama Twitter, nakupenda mama Instagram, nakupenda mama Telegram, nakupenda mama, kaandika hivi. Sasa cha maajabu na cha kuchekesha zaidi, huyo mama yake mwenyewe anaosema hivi nakupenda mama, akamwandikia kule WhatsApp, akamwandikia Instagram, mama yake maskini hata hajui WhatsApp ni nini, alafu kaandika status nakupenda mama. Nikifika hapa na tabasamu sana, nacheka sana. Lakini vile vile unaweza ukakuta na neno hili Facebook nakupenda mama, eti mtu kaandika nakupenda mama, hali ya kuwa mama yake mwenyewe hajui Facebook ni nini. Na nikifika hapa na mtafsiri, ama muda mwingine na dhana nyingine kuwa ni kwa sababu ndio umepata simu kubwa uonyeshe watu kuona mapenzi na mama yako ama nini. Kuna maana gani wewe kumwandikia mama yako na kupenda aliyekuwa yeye mwenyewe hata hakuna, hajui status ni nini, hajui Facebook ni nini? Kuna haja gani? Ama yule anaosoma posti ndio mama yako, ama yule alionyeshwa posti ya rafiki yako ndio mama yako? Hakuna haja kama mama yako hana Facebook, mama yako hajui masuala ya Facebook, afu kaandika nakupenda mama, ndio nini sasa? Na hawa ndio wapo wengi katika watu, mama yako hata hajui Facebook nini nini. Hilo moja. Lakini nasema ninafurahi sana ninapoliona hili neno nakupenda mama kwa baadhi ya watu. Masha Allah, Allah kawatunuku vizuri, Anaweza akasema nakupenda mama katika mitandao ya kijamii, kweli mama yako ana simu kubwa, akaiona na akafurahi na akakomenti, na mimi pia mwanangu. Ama hili neno akaenda kumkabidhi mama yake kabisa kuwa nakupenda mama live, na ndo hapo ataona kweli mwanangu ananipenda. Nikifika hapo anafurahi sana kuona kuwa neno hili limemfikia muhusika. Lakini nakupenda mama, nakupenda mama, huwa ninahuzunika sana kwa sababu wengi unamkuta anaandika nakupenda mama katika mitandao ya kijamii. Kumbe nakupenda mama sivyo katika uhalisia wake. Neno nakupenda, mtu unaompenda ni lazima uone karibu. Kuna baadhi ya watu wanasema nakupenda mama, ana miaka miwili mitatu hata hajamsalimia, alafu kiunafiki anaandika kabisa nakupenda mama. Nakupenda mama, wewe uko na maisha mazuri, una gari, una pikipiki, una nini. Mama yako, hebu nenda kaangalie mazingira anayoyaishi. Achilia mbali msosi ambao unakula wewe nini, kila kitu. Nakupenda mama, hali ya kuwa yeye mama yako mazingira alionayo ni mabaya. Hii nakupenda mama, nikifika hapa nahuzunika sana. Ndugu yangu mtazamaji, tambua kuwa thamani ya mama ni thamani kubwa sana, haishiki maneno. Mama yako ana thamani kubwa sana. Usiseme kuwafurahisha marafiki zako, usiseme kuwafurahisha ndugu zako na nani, eti wajue kuwa unampenda mama kimaneno. Hapana, hakikisha unatekeleza kivitendo. Kama kweli unampenda mama, mhudumie, mjali, hakikisha unamsimamia katika mambo yako, itaonekana kuwa unampenda mama. Maneno hayatosaidia chochote katika thamani ya mama yako. Tambua kuwa hakuwa halali usiku kwa sababu yako. Yote haya ni kwa mapenzi yako. Je, na wewe umeshalala, yani usiku ulale kwa sababu mama yangu kala nini, kavaa nini, mama yangu yuko hivi? Tuweni makini sana. Ndio maana nasema ulimwengu una mambo mengi sana ya kuhuzunisha, kufurahisha, ya kuchekesha, lakini kubwa sana ambalo nataka nikuhusie ewe mtazamaji, kuwa mama yako kama hana Facebook, mama yako kama hana Twitter, mama yako kama hana WhatsApp, mama yako kama hana Instagram, mama yako kama hana mtandao wote wa kijamii, usije ukaweka kule na kupenda mama. Hao wanaosoma comment si mama zako, wale si mama zako, tambua. Usituletee unafiki hapa na mkubwa mkubwa. Nenda kamwambie, chukua neno hilo kampatie yeye muhusika lile neno. Huu ni ujumbe wangu, kwa sababu ninaona ulimwengu unavyoenda si vizuri. Kisa tu una simu kubwa, kisa tu una nini, kisa una bando. Hatuendi hivyo. Jina langu ni Ismail Ibn Juma, ama penda niite Ibn Juma, na kusi tu ambatana nasi katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook Ibn Juma TV. Hakikisha una follow ama una like page yetu ya Ibn Juma TV upatiwe na mengi mazuri na ya kuelimisha yenye kukuweka sawa. Lakini vile vile ombi langu kwa wadau wote wa YouTube, ingieni, wale ambao hawajaingia YouTube, ninakuombeni sana mnisapoti kwa kusubscribe channel yetu ili tuweze kunufaika mengi mazuri. Utambue tu siri ya kusubscribe ni wewe kufikiwa na kila jipya ambalo litakaloingiwa. Sina la ziada isipokuwa wada'in wada'in wada'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.
Nakupenda mama, you my happy. Ninakupa mama all my heart. Kweli mama, nimesha kukumbuka, nimekumisi sana sana. Wiki mbili sasa zimeshapita tangu tulivyoonana onana. Mimi siwezi kuwa mbali kabisa na kushindwa kukuona ona. Nikikosa sauti yako dakika, moyo wangu wanichoma choma.